Ni kwa nini Simba imekuwa ikifanya vizuri nyumbani na ugenini inaenda kukwama?
Simba wao kama Ahly wamecheza kwa idadi kubwa uwanja wa Mkapa hatoki. Yaani kwa Mkapa hatoki tu wanang'ata meno. Wakienda nje of course ni kama pressure, lakini wamewahi kupata matokeo nje. Simba amewahi kufunga Vita ujue. Sisi Bugalo alifunga kwa mkwaju wa penalti, unakumbuka? Simba alikuwa anapigwa na Ahly goli 5. Lakini sasa hivi Simba afungi na Ahly goli 5, ameimarika. Simba alikuwa anafungwa na Wydad goli 3, goli 4. Simba alikuwa anafungwa na Raja goli 3. Simba alikuwa anafungwa na TP Mazembe goli 5. Simba sasa ikienda Uarabuni zinaishia 2. Sawa eh? Hazifiki 5. Issue ni kwamba unakuwa na Waarabu aina gani? Wewe unakuwa na Raja, Raja atakuacha salama. Raja. Unakutana si na Berkane atakuacha salama. Lakini anapokutana na timu hizi za Afrika wenzao, anapiga, alimpiga yule Nsingizini goli 3. Nsingizini kwanza alipiga goli 3 ndio
Nyumbani wamesema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini walipokuja Nsingizini hawakupata chochote kitu.
Walishamaliza game. Yaani hawakutaka pia kutumia nguvu zao kwa sababu uliona Simba alicheza bila forward pale. Bila striker. Yaani kocha alitaka kuwauliza sababu aliangalia pia kwenye ligi kuna mechi mfululizo TRA wameshafuzu. Of course hakuna mtu ambaye hapendi magoli, lakini ilitokea kwamba wacheze tu kawaida kwa sababu hata hawajavutia kitu kwa kweli. Lakini kushinda goli 3 ugenini ni mtaji mkubwa sana. Kwa kwangu mimi naweza nikawazungumzia Simba leo hadi kesho kutwa kwenye viwango vya ubora kwenye michuano ya CAF hapa nyumbani Tanzania. You do not compare with anyone. Yaani huwezi kucompare Yanga. Yaani wachukue Yanga. Yaani Simba moja ni sawa na Yanga 10 kwenye michuano ya CAF. Nakupa hiyo na kusaidia mbele ya safari. Simba moja unaumia eh? Unaumia kwa wapi?
Ni kwa nini? Ni kwa nini nikiwa hapa kazi? Ni kwa nini sasa imeshindwa kuingia nusu fainali kwa miaka mingi? Licha ya kusema kwamba imeshajitengenezea pengine uwezo.
Ya, swali zuri. Yaani wanakuambia kama uwezo wako sio wa kufika sehemu fulani, boresha zaidi katika eneo hilo ambalo upo, kwa sababu siku zote ili waseme ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Simba uwezo wao ulikuwa ni wa robo finali, sawa eh? Ni kama Yanga tu miaka 25 anatafuta hatua makundi. Yaani timu kama Yanga ina miaka 99 inatafuta 100 tangu 1935 inatafuta makundi baada ya miaka 25 iliyopita, wakati mnyama ameshaenda kama robo finali. Kwa hiyo ndio standard hizo kwamba wakati Yanga anafikiria, kwa hiyo Yanga alisema yeye anataka tu makundi, si ndio? Wakati Yanga anasema anataka makundi, Simba anataka afike finali ya CAF Champions League, si ndio?
Tayari wameshaingia makundi.
Na Yanga tayari ameingia makundi. Yanga target yao ilikuwa ni nini?
Makundi.
Makundi. Mnyama target yake ni nini? Mo amesema nini?
Nusu fainali.
Shabaha yake ni nusu finali, finali na ubingwa, si ndio? Kwa hiyo huo ndio ukubwa. Sasa kama walikuwa na uwezo wa kupambana kwenye robo finali, walikuwa na hiyo consistency kwamba bwana sisi ni hapa hapa, lakini wakienda nusu kwenye nusu inakataa. Na ukitaka kujua kila siku ambayo Simba alikuwa anakutana nayo akiwa robo finali, wakimtoa tu Simba kwenye robo finali, ile timu ilikuwa inaenda finali, ile inachukua ubingwa. Mfano Kaizer Chiefs walicheza na Simba, Simba akapiga goli 4 kule, akaja akapiga goli 3 kwa Mkapa, akashindwa. Orlando alikuja hapa akapiga goli 1 kabila, akaenda kule akamvuka Simba kwenye mikwaju ya penalti, nakumbuka mara baada ya goli 1. Lakini Kaizer kipindi kile alipomfunga Simba kule goli 4, baadaye Kaizer huyo alifika fainali akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo inawezekana Simba njia yake ya kuvuka ilikuwa ni kwenda nusu fainali ya kuchukua ubingwa wenyewe. Kwa hiyo bado alikuwa anaendelea kupambana kuangalia viunzi, vitu gani vinamkwamisha. Baada ya hapo amejua, amepata ile wanasema amepata code, amepata ufunguo sasa kwamba wapi ambapo nilikuwa na feli. Na siku zote nakwambia ukionja utamu wa kitu, ukionja utamu. Leo kuna baridi leo. Leo kuna baridi leo. Ukionja utamu huwezi kuacha, unaona unakumbuka utamu. Yaani ukionja unaona unawaza nini?
Hapana, kufikirie chochote.
Unawaza utamu gani? Utamu unaosema sio huo unaofikiri.
Wa chapati.
Tena chapati na maharage ndio sasa hivi ndio safi kabisa. Kwa hiyo ukiona utamu wa kitu fulani, ile ladha ile unakuwa na kumbukumbu nayo. Mfano mdogo. Sawa eh? Simba alienda finali anaitaka sasa hivi.
Kombe la shirikisho.
Yes. Hata hii anaweza akafanya chochote. So mimi namwamini hii ni swala la tatu. Tofauti na Yanga, Azam, Singida, namwamini sana Simba kwa sababu ameseti standard hiyo robo finali amehangaika nayo muda wote akafanikiwa kwenda finali ya kombe la shirikisho, kitu ambacho alikuwa hawezi kwenda. So kwa sasa hivi namuona anaweza akafanya chochote kile.
Sasa kwa nini ameshindwa kuitengeneza standard kwenye NBC?
Huko amesema hataki ajali.
Hajali kivipi wakati ndio ligi ambayo ni kubwa pia barani Afrika?
Ligi ni kubwa. Kwa upande wa Simba, upande wa ligi wamechukua zaidi ya kombe mara 28. Yanga amechukua 31.
Yanga ni mbabe.
Yanga mbabe. Kwa Yanga ukizungumza, yeye amewekeza nguvu huku domestic. Yaani Yanga ameweka nguvu kwenye ligi kuu. Hata mimi leo ukiniambia kati ya Yanga na Simba nani mjanja, nakwambia tu Simba. Unajua kwa sababu gani? Ligi kuu ukichukua ubingwa unatoa milioni 100. Ukifika tu hatua makundi unaweka na bilioni 1.5. Unanipata vizuri?
Ndio.
Ukatoka hapo kwenda robo kuna bilioni 3, kuna bilioni 2, kuna bilioni 3. Finali wewe kule ndio kuna hela. Lakini pia kule
Lakini ndio sehemu ambayo ni ngumu kufikia.
Yes, ni ngumu. Unapata hela nyingi lakini pia inahitaji pia uwekezaji na nguvu kubwa. Kwa hiyo kwangu naamini zaidi kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo Simba kuna siku aliongea kiongozi wao Magori ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Sports. Anasema wao wanawaza zaidi sasa hivi kimataifa. Yaani huku ligi wameshamaliza, hata akiwacha nafasi ya pili as long as anaenda kwenye michuano ya CAF sio shida zao, lakini heshima ya kuchukua ubingwa
Vipi Azam akimletea upinzani?
Nani?
Azam akimletea upinzani ligi
Hapa huko sasa ngumu hiyo. Kwenye ligi Simba na Yanga wanauana. Na ukitaka kujua hilo, wewe angalia msimu huu Simba alivyowekeza, alafu tuone mwisho wa ligi itakuwaje, kwa sababu hata Simba wao wenyewe ubingwa wenyewe wanaweza wakautaka na wakauchukua pia, kwa sababu sio ubingwa unanyonyesha pia mashabiki wako. Kwa ubingwa wa ligi pia ni muhimu, ingawa wao wanakuambia hauna faida sana kama ambavyo wanapata kwenye michuano.